Mzima ni update kutoka Timamu TV, Pablo Mlatini tunaosimamia mwanzo, kati na mwisho. Nataka nikusanue bwana mtu mzima Steve Nyerere kutoka kiwanda cha Bongo Movie amewasanukia wasanii wa BongoFleva baada ya kuonekana kutokuwa na mshtuko kabisa na msiba wa msanii mwenzao Sam wa Ukweli. Juzi kati bwana Sam wa Ukweli ameweza kuiaga dunia, ametotoka kwenye uso wa dunia na amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele maeneo ya Bagamoyo hivi kijijini kwao. Wasanii wa BongoFleva walionekana wachache sana maeneo ya Bagamoyo, yani mazishini. Story ambayo ipo mitandaoni, watu wamekuwa wakiuliza kwa nini wasanii wa BongoFleva wameonekana wachache sana. Pita pita za huku na kule, mtu mzima Steve Nyerere akifanyiwa mahojiano na moja kituo kikubwa sana nchini Tanzania amesanuka kwamba wasanii wa BongoFleva design kama wamekosa utu hivi na wamesahau kwamba dunia tu tunapita, imekuwaje mpaka hawajatokea kwenye msiba wa mwenzao. Itakumbukwa kwamba Steve Nyerere ni mmoja wa wanakamati ambao walidili vizuri sana na msiba wa mwanadada Agnes Masogange mpaka kufanikisha mazishi yake na mpaka kufikishwa kwake Mbeya. Sam wa Ukweli alishapotea kwenye game, ndo sababu wasanii wengi hawakupata mshtuko. Jiendelea kudondosha comment yako kupitia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube kupitia akaunti zetu mbalimbali unasomeka kama Timamu TV. Vile vile usisahau kutufuatilia YouTube, subscribe pale kwenye channel yetu ya Kibabe sana unasomeka kama Timamu TV.